Wakati tunaanza tunaona hawa washikaji wanamleta huyu dada hospitali. Wakasaidizana na manesi wakamuingiza hospitalini pale. Lakini akawa anahitajika alipiwe kiasi kikubwa cha hela kwani amepoteza damu nyingi na anaendelea kupoteza damu zaidi. Hawa washikaji walionekana hizo hela hawana kabisa na hawawezi kumudu, na ni kama wametimiza tu wajibu kumleta hospitali, ila hawakuwa wanajali kabisa kuhusu mgonjwa aliyemleta. Wakaaga pale reception, machizi wakaondoka na kumtelekeza dada hospitalini pale. Baadaye nesi anakuja kuuliza walomleta mgonjwa wapo wapi, akajibiwa wameaga wakaondoka. Oho, washamtelekeza mgonjwa tayari. Wakatoka mpaka nje kuhakikisha, je, ni kweli wameondoka? Jamaa hawapo kweli, walishajichenga muda mrefu sana. Hii sio hospitali ya serikali, ni lazima ajitokeze mtu wa kumlipia matibabu ndo waanze kumtibu. Bila ya hivyo wapo radhi kumwacha afe tu. Na mgonjwa anaendelea kupoteza damu zaidi. Wakati bado wanabishana pale, akaingia daktari, akawa anatoa maelekezo kwa manesi pale. Ghafla kuna muuguzi mwingine akaja mbio mbio pale. Afadhali umekuja dokta, kuna mgonjwa hali yake ni mbaya sana na anaendelea kupoteza damu zaidi. Basi ndo dokta kufika pale alipo mgonjwa na kusema wachukue sample ya damu yake waipime ili wajue ni grupu gani, kisha wampige drip ya damu pale. Daktari, lakini hakuna kumlipia matibabu. We huoni hali ya mgonjwa na wewe unaongelea mambo ya malipo? Upo wapi ubinadamu wako? Fanya kama nilivyosema, nitalipia matibabu peke yangu. Matibabu yalienda vyema kweli. Baada ya muda kidogo mgonjwa akaamka. Dokta akauliza alifikaje hapa? Nesi akamjibu kuna watu walimleta na kumtelekeza hapo hospitali. Dokta akamruhusu huyu nesi kuondoka tu, abaki na mgonjwa peke yake. Kama hutojali niambie ilikuwaje mpaka ukaletwa hapa na nini kilitokea kabla ya kufika hapa. Mgonjwa anakumbuka siku ya tukio, alikuwa anatembea barabarani huku kichwani ana mawazo tele. Alikuwa akijisemea haya kichwani mwake: E Muumba wangu, unajua matatizo yangu, unayajua maisha yangu na unajua nilipotoka, unajua kiundani zaidi kuhusu mimi. Sina chochote kile hapa duniani, sitaki kuishia kama wazazi wangu. Naomba utume usaidizi kwangu, e Mungu wangu, ambaye atasimama na mimi. Ndo ghafla pale akaanguka chini na kuanza kutetemeka pale. Kumbe ana tatizo la kifafa. Wasamaria wema wakajitokeza pale ndo kusimamisha gari na kumweka ndani kisha kumwaisha hospitali. Ndio maana walimtelekeza tu kule hospitali, kumbe hawamjui kabisa. Mchizi akawa anamshtua anamwambia, wewe unaweza kuniambia yaliyotokea? Akasema tu kwa kifupi, alianguka barabarani na kupoteza fahamu na hajui alifikaje hapo hospitalini. Basi sawa, pata mapumziko, nitakurudia baadaye kwa ajili ya kukuruhusu. Subiri dokta, niite Dokta Adeola. Anauliza nani atalipia bili zangu za hospitali? Atalipia Adeola, yeye atamaliza matibabu yako. Adeola ni yeye mwenyewe daktari. Kwanza huyu mgonjwa mwenyewe alishangaa, hivi watu wema bado wapo kwenye hii karne au naota? Huyu dada anaitwa Ninola au nini kwa kifupi tu. Sasa yeye ni nani na akitoka hospitali ataenda wapi? Yote hayo tutayajua mbele tu. Subscribe kisha gusa alama ya kengele ili upate uhondo wote huu. Hii ni recap ya A Love Like Mine na hapa ni Mswahili TV na mimi ni cleymswahili. Jioni fulani hivi Adeola alikuwa yupo kitaa ananunua mazagazaga gengeni, lakini akiwa bado ananunua akamuona mgonjwa wake amekaa, lakini ni dhahiri alionekana mtu mwenye msongo wa mawazo sana. Hey, habari daktari, ni wewe? Ya, umeruhusiwa leo asubuhi, sijatarajia kukukuta nje, ulipaswa kutulia ndani. Vipi, unaishi karibu na maeneo haya? Ninola akajibu hapana, wala yeye si mkazi wa maeneo haya kabisa. Sasa kwa nini upo huku? Alafu bado wewe ni mgonjwa, unatakiwa ukae ndani. Sina pa kwenda daktari. Oh, wazazi, marafiki labda. Ninola akasema ni story ndefu. Dokta akamwambia basi tangulia kwenye gari tujuane zaidi. Ninola kama aliogopa vile, ila dokta akamtoa wasiwasi. Kweli akakubali. Hatujaonyeshwa walioongea, ila hapa tunamuona dokta akimleta Ninola chumbani na akamwambia utalala hapa usiku wa leo. Hata hivyo sikutarajia kuwa na mgeni siku ya leo, hivyo sijaandaa chochote chakula. Ni salama daktari, nashukuru kwa msaada wako. Mungu akubariki. Sawa, nitakuona kesho. Ninola akawa kapewa hifadhi hapo nyumbani kwa daktari. Asubuhi siku inayofuatia mchizi akawa anaongea na mama yake kwenye simu, na mama akamwambia atawasili hapo Lagos siku so nyingi, kukaa kidogo. Mchizi akamwambia sawa, ila amtajie tu atakuja na ndege gani. Amemaliza tu kuongea na mama, Ninola naye akatoka chumbani huko. Daktari, asante kwa ukarimu wako, ila nipo tayari kuondoka sasa. Kwa nini unaondoka?
Na unaondoka unaenda wapi? Mara ya mwisho uliniambia huna pa kwenda. Sasa wapi unaenda? Nitatafuta tu pa kwenda dokta, sitakosa. Na imani Mungu ataniongoza. Wazazi wako wapo wapi kwani? Mkoani labda au wapi? Niniola akajibu, wazazi wake walifariki miaka mingi nyuma. Mchizi kusikia hivyo akamwambia tutaongea kuhusu hayo baadaye. Naomba usiondoke, ninawahi kazini. Dokta, lakini sitaki kuwa mzigo kwako. Jikoni nimeacha chakula, utakula kwa huu mchana mpaka nirudi. Mchizi akaondoka. Niniola kweli naye akaamua kubaki tu. Jioni ilipofika, mchizi akarudi kutoka kazini huko. Afadhali umerudi, nipo tayari kuondoka sasa. Kwa nini unataka kuondoka? Huna pa kwenda, mtu anataka kukusaidia alafu unagoma. Hapana Dr. Ade, ni kwamba sitaki kuwa mzigo kwa yeyote yule. Unajua nini? Nimetoka hospitali huko, nimechoka akili, mwili na roho. Naomba nikutakie usiku mwema, tutaongea zaidi kesho asubuhi. Lakini Dr. usiku mwema, tutaongea mengi asubuhi. Ade akaelekea chumbani kwake kule. Niniola akawa anajiuliza, mbona huyu mtu anakuwa mwema sana kwangu? Huyu Ade ana mpenzi wake ambaye huwa mara nyingi wanaongea kwa simu tu. Wametenganishwa na kazi, kila mmoja yupo kazini kwake, hivyo kuonana ni mara chache sana, na wanapendana ile kinoma yani. Hapa anampa taarifa tu kwamba kuna mwanamke yupo naye nyumbani na anajisikia tu kumsaidia. Helena ambaye ndiye mpenzi wake akamwambia, ni kweli una roho ya huruma, ila kuwa makini, huruma yako isije kukuponza. Kumbuka watu huwa wakumbuki fadhila kabisa. Ade akamwambia si kwamba anataka malipo kutoka kwake, ila siwezi tu kumwacha aondoke, moyo wangu unajisikia kumsaidia. Wakaongea mengi na maneno ya mahaba pale ili kupalilia penzi lao tu. Siku inayofuatia asubuhi, mama akaja na akapokelewa na Niniola. Mama kwanza akampandisha akamshusha, wewe ni nani? Mimi ni Niniola mama. Mwanangu yupo wapi? Yupo ndani mama, nikupokea mizigo. Hujajibu swali langu, yupo wapi mwanangu? Pale pale akaingia Adeola, wakasalimiana na mama yake pale na pia akamjulia hali Niniola. Bado Niniola akataka kumsaidia mama mikoba, ila mama akakopesha, anaonekana kabisa kumdharau Niniola. Basi Niniola mwenyewe akajiongeza tu, akaondoka pale. Mama akamuuliza Adeola, huyo msichana ni nani? Ni rafiki yangu mama, anaitwa Niniola. Rafiki yako? Tangu lini umeanza kuwa na urafiki na mabinti wa mtaani? Adeola akampotezea tu kisha akamkaribisha mama yake nyumbani. Baadaye kidogo akawa anaongea na mpenzi wake. Kama kawaida anampa taarifa za ujio wa mama hapo Lagos. Mama naye akaja pale. Kwa heshima mchizi akaikata simu kukaa na mama yake. Mwambie Elena aje nyumbani jamani, siku nyingi sijamuona. Adeola akamwambia atakuja tu, ila kwa sasa mchizi yupo bize sana, haoni sababu ya mpenzi wake kuja nyumbani. Wakiwa bado wanaongea akaja Nini pale, akasema ni muda wake wa kuondoka sasa. Anashukuru kwa huruma ya dokta na yupo tayari kuondoka sasa. Lakini una uhakika unataka kuondoka? Uliniambia huna pa kuishi, mbona unataka kuondoka? Ade, huyu binti anataka kuondoka, kwa nini unamzuia? Eti si unataka kusepa? Mama, mwache aende basi, naomba niongee na wewe baadaye kidogo, niwe na uhakika nitakuacha wapi kwa usalama zaidi. Adeola Otedola, binti anataka kusepa, mwache ondoke. Niniola akawa anarudi chumbani, hakufika mahali, kifafa kikamshika tena maskini. Mama akataka kuanza kupiga wange pale. Yupo salama mama, naomba mtu hapo. Mama akaona mbona haya matatizo sasa. Wakakaa chini sasa. Baada ya Nini kuzinduka, mama akawa anamuuliza, kwa hiyo una kifafa, unalipuka tu ghafla? Mama, naomba ukae kimya. Nikae kimya? Alikuwa afi kwenye nyumba yako huyu. Samahani sana mama kwa waliotokea. Daktari, naomba niondoke. Hii ndio sababu inayonifanya nisitake kuishi hapa. Najua hakuna anayependa kukaa na mtu mwenye hali kama ya kwangu. Niniola anaongea kwa machungu sana isee. Baada ya wazazi wake kufariki, hakuwa na sehemu yoyote ile ya kwenda. Alikaa kwa shangazi yake, na baada ya shangazi yake kushuhudia tatizo lake, basi wakasema aondoke tu. Akaondoka kweli, akapata marafiki, lakini wote walimfukuza baada ya kugundua yeye ana kifafa. Mchizi akamwambia hapana, hawezi kuondoka hapa nyumbani. Ade, mwache aende. Mama, unajisikiliza mwenyewe kweni? Huoni huruma kwa aliyoongea hapo? Msichana, ondoka. Sawa binti yangu? Sawa mama, naelewa. Asante kwa kumkuza kijana mwenye moyo wa ubinadamu sana. Na pia dokta, nashukuru, usijali kuhusu mimi. Nitaishi tu kwa nguvu za Muumba. Akaondoka, ila hii inauma sana isee. Anaenda wapi? Mama naye mkavu kweli, hana huruma hata kidogo, kama hajazaa vile.
Ade akampiga mamake jicho kali kinoma, akaona hii haingii akilini kabisa. Akasimama pale, mama, siwezi kumwacha aondoke hivi hivi, nasema namfuata. Unajua kuna muda malaika wa watu ni watu wenyewe, si mpaka uone malaika wameshuka na mbawa. Hapana, bali binadamu mwenzako anaweza kuwa malaika wako tu. Hapa Adeola hawezi kumwacha Ninola aondoke kabisa, wala hawezi kumwacha amuone eti anaenda kuishi mtaani. Ni kama anasikia hukumu moyoni na anajikuta tu kutaka kumsaidia Ninola, wala hajali itamgharimu kiasi gani. Ni kweli Ninola hana pa kwenda. Mchizi alimkuta hata hajafika mbali yani. Akamwambia naomba tuende pamoja nyumbani. Sikufahamu, lakini nafsi yangu inanihukumu sana. Ulilipia bili za hospitali, ukaniweka nyumbani kwako, na sasa unataka niishi kwako. Asante sana Dr. Ade. Mchizi akamwambia kama utaniambia unapokwenda basi nitakuacha uondoke, lakini kama hujaniambia naomba turudi wote nyumbani. Ninola akakubali bana kurudi na Ade. Wakarudi mpaka nyumbani. Ninola alipoingia chumbani akaanza kumshukuru Mungu pale amepata mtu wa kumsaidia kama alivyokuwa kaomba maombi yake. Huyo mtu simjui, hanijui, lakini yupo tayari kunisaidia kwa lolote lile na kwa kila namna. Ninola alimshukuru sana muumba wake kwa kujibu maombi yake. Leo huko hospitali kuna mama anaomba sana manesi wamtibu mwanae, kisha atawaletea hela baadaye, maana kwa sasa hana hata mia. Anaomba hadi anapiga magoti maskini, ila manesi wenyewe wakavu. Akaja Adeola pale akakuta lile swala linaendelea, akawaambia mbona mnakosa ubinadamu? Mtoto wa miaka 2 aliyekunywa sumu mnashindwa kumsaidia vipi kama akifa hapa? Nendeni mumpe matibabu, hiyo bili nitailipia mimi. Huyo mama hakuamini ese, kapata mtu wa kumsaidia pale. Baadaye kidogo karudi home, akachukua baadhi ya nguo zake mwenyewe akampa Ninola badilishe pale. Kagauni kamoja kila siku, sio alama ya taifa hiyo. Mama akamkuta pale akiwa anampa zile nguo zake, akamwambia anamhitaji chumbani kwake kwa maongezi zaidi. Mpaka Ninola akaingia uoga pale. Dokta, kama itakuwa kesi chukua tu, mimi sina tatizo, usijali, yule ni mama yangu, ninammudu vyema. Kufika chumbani mama akamwambia nitaondoka ndani ya siku hizi 3, lakini nataka kabla ya kuondoka huyu msichana awe ameshaondoka kwenye hii nyumba. Sasa Adeola swala la Ninola kuondoka hataki kulisikia kabisa, yani haimuingia akilini hata kidogo. Nitahakikisha anaondoka kwenye hii nyumba ndani ya siku hizi 3. Haya bana, ngoja tuone. Siku inayofuatia akamtafuta rafiki yake mmoja hivi, akawa anamuomba walau akae na Ninola kwa muda mchache tu, ila aligoma kabisa na kumwambia anatamani angemsaidia ila hawezi kabisa, ni mtu hawajuani, ni bora amwache aende zake tu akaendelea na maisha yake huko mtaani. Hadi akaona kumbe na wewe huna msaada eh? Basi bidada akashuka kwenye gari, mchizi naye akakitimua chombo pale. Akiwa nyumbani usiku akampigia mpenzi wake, akawa anamwambia amshauri afanye nini, maana kumwacha Ninola aondoke ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Elena mpenzi wake akamjibu akamwambia kama moyo wake unajihisi hukumu kumwacha Ninola aondoke, basi ni hatima yake kumsaidia na ni mipango ya Mungu, hivyo ni bora amsaidie tu, haijalishi ni kwa namna gani ile, lakini amsaidie tu. Mchizi akamjibu, unajua mimi ni mtu mwenye bahati sana kukupata wewe. Kila mwanaume mwenye akili anaomba kumpata mtu kama wewe, mtu wa kumsikiliza kama unavyofanya tu. Haya bana, asubuhi ya leo mama akatoka kwenye vikao vyake huko, akashangaa kumkuta Ninola bado yupo pale nyumbani. Yaani bado upo kwenye nyumba ya mwanangu? Ndiyo mama, bado nipo hapa. Ade akasema yupo kwa sababu anamsaidia vikazi vidogo vya hapo nyumbani na hajataka kwenda kutafuta mtu wa mbali, ameamua amewajiri Ninola tu. Mama kwa jazba akaondoka pale. Dokta, uliosema ni kweli? Nitakuwa nasaidia kazi za humu ndani? Ade akamwambia ndiyo, lakini uchangamke sasa. Ninola alifurahi sana, sasa hivi atoka bure tu, bali atakuwa anasaidia vikazi vya hapo nyumbani. Leo akiwa kazini, nesi akamwambia kuna mtu anamtaka, yaani kuna mtu anataka kumuona. Basi akamruhusu aingie tu, ila alipomuona dokta mwenyewe aliogopa sana na akashtuka pia. Kama unajali usafi wa kinywa na meno yako, watafute Meno Safi. Wenyewe watahakikisha meno yako yanakuwa katika afya bora, na huduma zao ni pamoja na kung'oa meno, kujaza kama jino lako limechimbika, kung'arisha meno yako, kupanga meno yako, kutibu jino linalouma bila kuling'oa kabisa. Pia watakufanyia veneering kuboresha mwonekano wa meno yako. Pia watakupa ushauri kuhusu afya ya kinywa na meno yako.
Hospitali ipo Mbezi Magufuli. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na daktari kupitia namba za simu 0627 34 01 08 au tembelea kurasa zao za Facebook na Instagram @MenoSafiTZ. Unasubiri nini sasa? Acha kumaliza meno yako. Brenda, umefuata nini hapa? Brenda akasema kamfuata yeye. Kitambo sana hawajaonana. Hivyo amekuja warudishe mapenzi yao, ila mchizi akamtolea nje akamwambia yeye alishaamua kumove on. Sasa hivi yeye sio vitu vyake tena, ana taipu zake yani. Huyo Brenda kumbe ni dear ex bana. Kaona mchizi kajipata, ndo anaamua kujirudisha tena. Jioni kama kawaida akampigia mpenzi wake na kumsimulia yote yale kuwa DX alikuja ofisini na nini, ila akamtolea nje na akamwambia hawezi kumwacha kabisa, wala asiwe na wasiwasi kwamba DX anaweza akachukua nafasi. Leo asubuhi Ninola kaandaa ratiba ya kununua vitu ambavyo vitakuwa vinatumika humo ndani kwa ajili ya matumizi ya kupika na nini. Mchizi akamwambia wataenda pamoja sokoni ili amuonyeshe kona zote. Kweli wakafika mpaka sokoni, wakaanza kununua mazaga mazaga pale, wanachagua hiki wananunua kile. Ghafla kule kule sokoni akapatwa tena na lile tatizo lake maskini, akaanguka chini, watu wakawa wanamsaidia pale. Huko nyumbani mama anasubiri asijue mwanaye yupo wapi mpaka usiku huu mzito. Kidogo hivyo akaingia mama akaanza kwa kutoa lawama pale. Kwa hiyo mlikuwa wapi Ade? Umelala na huyu msichana? Hapana mama, mbona unakimbilia kulaumu tu? Alizidiwa tukiwa sokoni. Wakaenda chumbani, mama akasema yeye anaondoka siku inayofuatia, ila awe makini sana na msaada wake, usije ukamgharimu pabaya. Ade anasema tu hakuna baya litakalotokea, yeye anaamini katika kumsaidia Ninola. Basi siku zinaenda na mama alishaondoka kabisa nyumbani, wapogi wawili tu hapo, na siku hizi wanakula pamoja mezani, na si hivyo tu, pia ikifika ni muda wa kucheki movie wanaangalia pamoja, na hakuna ubaya katika hilo. Anataka kumfanya Ninola asijikatie tamaa. Leo akamuita Ninola, akatoka kafunga kataulo. Sijui hapo kama hali ya Ade itakuwa sawa, ila Ninola akamwambia ni kwamba amefua nguo zake tu, ila atabadilisha muda si mrefu zikiwa zimekauka. Je, dokta atavumilia juu ya hili kweli au ataivunja amri ya sita? Mimi sijui. Vipi kuhusu mpenzi wake ambaye ni Helena? Maana wanapendana sana. Atakubali kumwacha kirahisi? Hii ni recap ya A Love Like Mine kipande cha kwanza. Lakini katika kipande cha pili, hii ndio scene inayofuatia. Subscribe na uguse alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye kipande cha pili. Hii ni Mswahili TV na mimi ni cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.